Asante. Leo katika elimu ya mpiga kura tutazungumzia kuhusu maadili ya uchaguzi. Maadili ya uchaguzi ni makubaliano baina ya vyama vya siasa, serikali na tume. Inaeleza mambo ambayo yanatakiwa na yasiyotakiwa kufanywa katika uchaguzi, wakati wa mikutano ya kampeni, wakati wa kupiga kura na wakati wa kutangaza matokeo. Pamoja na mambo mengine, maadili ya uchaguzi yanahusu kuheshimiana, kuzingatia ratiba za kampeni, kuelimisha wanachama wa vyama kuhusu misingi ya sera ya vyama husika, kutojenga chuki, kushirikiana na kutobeba silaha wakati wa mikutano ya kampeni. Msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata anatakiwa kusimamia na kuendesha uchaguzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo kutoka tume. Vyama vya siasa vinaelekezwa kuzingatia kanuni na maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020, kwani kwa kutofanya hivyo huweza kusababisha kuharibika kwa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, baada ya kupata maelekezo kutoka tume, ataunda kamati ya maadili ya kata. Hivyo atatakiwa kuvitaarifu vyama vya siasa na serikali kuwasilisha majina ya wajumbe siku 7 kabla ya uteuzi.